Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni ya moto kweli kweli. Ni kwamba kiukweli hata mimi mwenyewe pia sikutegemea kabisa kwamba ujio wa Harmonize hapa Tanzania utakuja kuzusha mambo mazito kiasi hiki. Yaani ni bora nadhani kwa hiki kitu ambacho kimetokea, nadhani WCB huko na Diamond mwenyewe atakuwa anaona ni bora hata angebaki Marekani, kwa sababu alivyokuja hapa ni kama nuclear bomb, yani imelipuka hapa Bongo. Ni kwamba mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Sasa Harmonize bwana amefunguka mambo mengi sana mazito, kitu ambacho mashabiki wa Harmonize sasa hivi mashabiki wa Konde Gang nadhani watasimama kwa juhudi zaidi, naweza kusema hivyo, na pia vile vile nahisi pia kwa namna moja au nyingine vitu ambavyo amevizungumza Harmonize vinaonyesha kabisa kwamba hata mashabiki wa Wasafi wanaweza wakaikwepa lebo wakahamia Konde Gang kwa sababu hivi vitu ni vizito. Nitakuletea update moja baada ya nyingine kwa sababu Harmonize ameongea mambo makubwa takriban 7 na hili ni moja tu. Kwa hiyo hapa ni part 1, nitakuletea part 2 mpaka 7 ya kila kitu ambacho amezungumza Harmonize, na tutakuwa tukichambua moja baada ya lingine. Sasa kitu ambacho cha kwanza kabisa Harmonize bwana alivyotua tu pale Nyerere Airport Terminal 3, alivyotua tu pale Dar es Salaam, moja kwa moja bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Aliamua kwamba asiviweke vitu moyoni, atafute nafasi ya kufanya conference au namna gani vipi. Hapana, ameamua abasti pale pale, interview on the spot, wima wima, mambo yameenda. Sasa Harmonize bwana amefunguka kwanza sababu iliyosababisha, yani sababu mojawapo ambayo ilisababisha yeye kutoka katika lebo ya Wasafi. Ameelezea vizuri kabisa. Kwanza kabisa hili balaa bwana lilianzia tokea wakati lebo ya Wasafi kama management lebo, ni kwamba walikuwa wameamua kuanzisha media. Kuna mtu mmoja kati ya wawekezaji wakubwa sana hapa Tanzania katika upande wa media, ni pia vile vile mmiliki wa Clouds Media Group, anafahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Joseph Kusaga bwana alimfuata Diamond Platnumz kwa sababu aliona kwamba ni platform nzuri anayo, ana fan base kubwa, hivyo basi akamshawishi kwamba waanzishe media ya Wasafi. Sasa basi kitu ambacho amefunguka Harmonize ni kwamba kipindi ambapo Joseph Kusaga amemfuata Diamond ili waanzishe media ya Wasafi, ndo kipindi hicho hicho pia Salamu na Babu Tale na wenyewe pia walikuwa wanataka waanzishe media yao ya Dizzim Online. Sasa issue iliyopo hapa kama ulikuwa hujui ni kwamba Salamu na Babu Tale wote ni watu wa Morogoro. Kwa hiyo hao walikuwa ni kama watu ambao wako karibu sana kama ndugu fulani hivi. Kwa hiyo mambo yao walikuwa wanafanya pamoja. Hivyo basi na ndio maana hata Dizzim FM iko Morogoro peke yake, inasikika Morogoro peke yake, ila Dizzim TV of course unaipata kwa Azam na Star Times sasa hivi, lakini Dizzim FM makao makuu yako Morogoro nyumbani kwao. So issue ambayo imetokea bwana hapa ni kwamba Harmonize ameeleza kwamba Joseph Kusaga alimfuata Diamond akamshawishi hivyo kwamba waanzishe, aliona hiyo fursa waanzishe media, lakini Diamond alikuwa anasita kutokana na kwamba Salamu na Babu Tale waligoma, wakamwambia kwamba huyo Joseph Kusaga atakuja baadaye atakugeuka, kitu ambacho Harmonize aliona kwamba sio sawa na kitu ambacho hakiwezi kikatokea, kwa sababu hiyo ni biashara, kwa sababu kuna mikataba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mtu kugeuka ni ngumu, kuna sheria, Diamond ana wanasheria wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa hakipo, kwa sababu mambo waga hayaendi Kiswahili Swahili. So Diamond akakubali na support aliyokuwa anaipata kama backup support ilikuwa inatoka kwa Harmonize, na ndio maana kipindi kile mnakumbuka tokea wanatafuta, kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea Diamond anatafuta mapresenter alisema kwamba hataangalia sana elimu, ataangalia vipaji. Walikuwa wanaenda Zanzibar na nini, na huko kote tulikuwa tunamuona Harmonize yuko nyuma ya Diamond hatua kwa hatua. Kwa hiyo Harmonize alitoa support kubwa sana, alimshauri, alikuwa anampa ushauri mzuri, na kweli mpaka leo tunaona media inafanya vizuri, lakini mwanzoni huko waanzilishi ni hii media isingekuwepo kama bila ya Diamond kutiwa moyo na Harmonize. Na Harmonize mwenyewe amedai kwamba yeye ndo alikuwa anashirikiana na Diamond kwenda kutafuta taa, makamera na vitu vingine kama hivyo, na kuna kiti nyingine za pale pale studio alimpa yeye kama alivyowahi kufunguka kule EFM. So ni kwamba Salamu na Babu Tale bwana walikuwa walimzuia Diamond asishirikiane na Jose Kusaga kufungua media hiyo ya Wasafi kwa sababu kwamba wao walikuwa wanataka kufungua media yao ya Dizzim Online. Kwa sasa hii media ya Wasafi walijua kabisa kwamba itakuja kwa competition kubwa, itawazibia riski kwa namna moja au nyingine. So nadhani mpaka hapo mwenyewe pia ukiwa kama mtu mzima utakuwa ushajiongeza na umeelewa kwamba sababu halisi ni nini walimkataza Diamond asifungue media. Ukiachana hilo, kitu kingine ambacho katika hilo hilo swala bado la media ni kwamba Harmonize akawa anaelezea zaidi. Harmonize akawa anaelezea zaidi akasema kwamba alishirikiana bega kwa bega na Diamond kwa ajili ya kutafuta vifaa mpaka mwisho wa siku media ikawa vifaa vyote vikawa tayari vimeshakusanywa, minara imeshasimikwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa ilikuwa ni siku ya kulaunch na of course Wasafi FM pamoja na Wasafi TV vikawa tayari viko hewani. Sasa kulikuwa kuna issue ya kugawana majukumu kwa sababu Harmonize ameonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa yuko bega kwa bega na Diamond Platnumz. Hivyo basi katika mgawanyo wa majukumu ina maana kwamba lazima naye pia apewe majukumu kama kiongozi wa media ile ya Wasafi. Ndio maana sasa hivi tunaona kwamba ndugu yake Diamond Platnumz ambaye ni RJ the DJ Romy Jones amepewa nafasi pale Wasafi FM kama yeye ndio CEO katika upande wa music department pale Wasafi. Kuna huyu Jamal April naye pia amepewa media yake upande wa redioni kama yeye ndo kama mkurugenzi wao na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize pia alitakiwa apewe majukumu ya uongozi pale Wasafi Media, lakini alikataa kwa sababu yeye alisema kwamba ndoto zake alikuwa amefocus zaidi kwenye mziki. Hivyo basi yeye alikuwa tu anamsaidia Diamond, kwa hiyo ikabidi yeye afocus na mziki, kwenye mambo ya majukumu akakataa. Hivyo kwa sababu alitaka kumpa majukumu ya uongozi ila akabounce. So ukiachana hilo sasa, lililotokea ni kwamba yeye baada ya kufocus na mziki sasa kuna vitu vikaanza kujitokeza huko mbeleni, yeye mwenyewe alifunguka. Hebu msikilize kidogo hapa.
Ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bwana wa moto sana.
Yeah, so huko baadaye ni kwamba Harmonize bwana alikomaa sana na mziki. Sasa ile issue ya ukaribu kati ya Diamond na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, ukiangalia upande wa pili huku Salamu kidogo akawa yuko tofauti kidogo na Harmonize, yani hakuna maelewano mazuri sana. Na moja kati ya sababu ambazo zilisababisha hayo yote ni ukiachana mambo ya media sasa, ni kwamba Harmonize alidai kwamba yeye bwana alikuwa amekomaa sana na mziki. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni kwamba alikuwa kuna kipindi Salamu akawa anasema kwamba Harmonize hajui mziki, yani hajui kuimba. Sasa hicho kitu yeye ikabidi aanze kupambana mwenyewe sasa, kwa sababu management kama vile inataka haimpi support, haimpi ushirikiano, kwa sababu ni kama vile ameleta ujeuri kwa namna moja au nyingine kumshawishi Diamond afanye hivyo vitu vya kufungua media. So ni kwamba Harmonize ikabidi apambane mwenyewe, akaenda kufanya collab na wakina Ricardo Banks, akaenda kufanya collab na wa Nigeria wakina Burna Boy na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho hakuwashirikisha wakina Salamu kwa sababu alikuwa anasema kwamba Harmonize hajui kufanya, hajui mziki. Sasa ili kuonyesha kwamba yeye ana uwezo, ikabidi afanye collab na wasanii wengine wakubwa kama wakina Burna Boy kipindi kile. Sasa ile pale Salamu, kumbuke tu kwamba pale Wasafi aliingia kama international manager, yani yeye ndo anayetakiwa kuunganisha collab za wasanii wa Wasafi na wasanii wa nje ya nchi ya Tanzania. Sasa yeye alikata ile channel akafanya yeye mwenyewe, kitu ambacho kikamkera Salamu, akaenda kumwambia Diamond kwamba huyu dogo anataka kushindana na wewe.
Ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bwana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo.
Yeah, so yeye ndo ameelezea hivyo vizuri kabisa kwamba tatizo lilianzia hapo kuhusiana na pia vile vile mtaani huku kitaa watu walikuwa wameshaanza kumkubali sana Harmonize kwamba ana uwezo mkubwa mno wa kuimba.
Kuonekana nafanya ili nashindana. Kwa hiyo anakuambia si unamuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amefunguka kwamba kuna kipindi of course alikuwa anaonekana, walikuwa wanadai kwamba hajui mziki, kwa hiyo akawa anafanya collab mwenyewe, anatafuta connection and then akafanya collab na wasanii wakubwa tu wa Nigeria. Hapo ndipo balaa lilipoanza kwamba yeye hasikilizi management. Nitakuletea mwendelezo wa hii story kwa sababu Harmonize ameongea mambo mengi sana. Kuwa na mimi katika next video. Kwa sasa hivi ngoja kwanza tupause hapa, lakini mpaka hapa utakuwa umeshapata kisa kilichosababisha Harmonize bwana aanze kutibuana na WCB, fukuto lililosababisha yeye kuja kujitoa. Ameamua afunguke kwa sababu amenyamaza muda kwa muda mrefu sana, amenyamaza kimya kwa muda mrefu sana, na amedai kwamba akiendelea kunyamaza kimya, wanasema kwamba maneno kila siku anaonekana yeye ni mbaya na maneno yanajenga. Kwa hiyo akaamua Afanye kweli. Yani maneno yanaumba, ameamua sasa aweke mambo wazi. Weka maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.